Kiza kikiingia tu tunachimba shimo pale. Tunalibeba ili jamaa la ovyo ovyo tunalifukia. Yaani tunalizika. Ushanielewa? Yaani hapo mchezo umeisha. Panda juu bustani hapo nani atajua sasa?
Si fresh hapo nimfuate.
Uko chini ulinzi. Tulia! Wewe tulia. Shusha chini, shusha chini.
Hapana. Hapana, haiwezekani buda. Haiwezekani. Kumbuka huyu ni mwanadamu na sio mnyama. Haiwezekani sio uende ukamfukie pale kinyamela. Hapa lazima tufuate utaratibu ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Huwezi kumzika kinyamela hivyo mwanadamu bwana.
Sasa wewe kwa huo ubishi wako na kujifanya wewe ni mtu wa sheria sana, unajifanya wewe mwanasheria. Sasa sikiliza. Kwa hicho ambacho wewe unakitaka hicho. Ushanielewa? Hicho ambacho unakitaka wewe. Yaani kwa akili zako zilizokuwa mbovu hizi. Ushanielewa? Yaani jela utaenda mwenyewe na jela watachokufanya mimi usije kunihadisia.
Nitaenda mwenyewe wakati umeua wewe.
Kajua.
Huu sijui ananichukuliaje.
Wewe buda wewe. Wewe buda.
Unasikia? Kama nilivyokuambia, kumbe inabidi tufuate taratibu. Na kama unavyoona mimi tayari nishajiandaa. Nataka nianzie kwa mjumbe, alafu baada ya hapo tutaenda polisi ili waje kumwangalia tujue.
Na gani mtazamaji, tuko live bila chenga.
Sasa kwa nini unanivuta? Niachie. Tulia. Amefufuka.
Yesu.
Yesu.
Kwa wazee, nina kiu sana, nasikia kiu pamoja na njaa. Kutakuwa hamna chochote nipate chochote hapa, njaa inaniuma sana.
Una njaa?
Tuwa mfanyie hivyo. Kama hata kwa kuna chochote jamani, nisaidieni. Nasikia njaa sana.
Mungu ni mwema Ni kweli.
kila wakati.
Mbona sielewi?
Una njaa?
Umeona bana, kwa hiyo mimi naweza nikakupeleka tu hata jeshini. Mimi nina connection nyingi kaka. Mimi nina connection nyingi, naweza nikakuunganisha kwa watu, ukafanya kazi, ukapata hela. Ukapata hela, maisha yakawa safi. Umeona mimi kule jeshini na connection watu najuana nao, wanaweza kukufanya ukafika unapigana kule unafanya nini? Au
wasikia wewe. Unaona jipaka, unanipaka, yani unanisifia sana, unapitiliza, au sio? Oya.
Hapo wenyewe sisi tumekuchoka, unajua tangia jana upo upo tu unakula tu, unajua? Yaani wewe kazi yako ni kula tu. Yaani kazi yako ni kula. Sasa sikia. Hiyo kula kula hiyo jau babu. Familia hii hapa inapwaya kutokana na wewe unakula sana. Alafu mazingira ni mwenyewe unanirusha mwenyewe ili nini ukaekae upige na cha mchana. Oya we. Oya we. Hapa cha mchana uli ba mdogo. Yaani hapo wewe jiandae, kaoge, piga maji. Unachapa yebo. Oya unaondoka kwenu hiyo. We nini wewe unakaa kaa tu mtu wenyewe afadhali ungekuwa unakula kiutaratibu. Oya vipi babu? Oh, mara umeingia, umetoka, mara umekuja umeganda hapo nini? Eh?
Na leo unajua nachanganyikiwa. Kwa sababu asubuhi niliamkia hospitali kumuona Shani. Na pale nikakuta kuna ile inadaiwa. Nikailipa. Alafu sasa hivi tena napigiwa simu naambia tena bado kuna hela nyingine inadaiwa. Najua hadi kichwa kinauma.
Wewe shene yenyewe mbona haponi mwanangu yani? Oya ba mdogo. Bwana unaumwa nini huyo?
Yaani bora hata angekuwa anaumwa tukasema kwamba anaumwa. Lakini ukweli ni kwamba daktari ananiambia kwamba Shani amenyweshwa sumu.
Sumu tena ba mdogo.
Sumu kwenye juisi? Lakini kama kuna kitu kinakuja akilini hapa.
Kwa nini?
We vipi jamani, hebu niache.
Mtazamaji, tuko live bila chenga. Nimeshamshtukia huyu. Umeona limebebelea hivi juisi, amebeba juisi wazi kabisa. Mimi balozi wa usafi na mazingira. Ili jambo halikubaliki, kwa hiyo hii juisi nainyang'anya na nakunywa hapa hapa live bila chenga. Mlete juisi huko.
Hebu niachie vipi kwani? Juisi ya kwako.
Eh?
Wewe unajua inaenda wapi juisi?
Hakuna mtazamaji, umeona limeanza hii juisi lazima inyweke. Mimi mtu wa serikali na siwezi kukubaliana na hili jambo. Na hapa hii juisi nitainywa live bila chenga. Hii
Uinywe ya kwako, unajua inaenda wapi juisi?
eh?
Uinywe ya kwako.
Hakuna, hii lazima inywe.
Hebu nipishe mimi.
Mtazamaji, umemwona huyu, umemwona huyu, umemwona sasa hii juisi inainyang'anya vizuri kabisa na inanyweka hapa hapa live bila chenga. Haiwezekani ripota serikali nishindwe kunywa juisi ya mtuhumiwa, lazima inyweke.
Hebu acha, staki nimekwambia.
Eh?
Juisi ya kwako.
Kwani utembee wazi? Hii lazima inyweke. Kwa nini utembee nayo wazi? Kwa nini utembee nayo wazi wazi hivyo?
Unataka kunywa? Eh?
Eh.
Ah, shika, kunywa. Kunywa. Kunywa, si unataka kunywa wewe?
Mtazamaji, nimeshamshtukia huyu. Anaonekanika kabisa macho yake huyu ni mlevi. Hasa humu kwenye juisi anaweza akawa ameniwekea madawa ya kulevya ili mimi nikalewe. Ameanza kunitega
Wewe si unataka kunywa, kunywa juisi.
Hakuna, nimeshashtuka hii juisi itakuwa ina madawa.
Kunywa.
Shika juisi yako na utoke, hii juisi itakuwa ina madawa. Na mimi kama mtumishi wa sheria mtumishi wa serikali nimeshaishtukia hii juisi ina madawa na huyu ni mshenzi. Toka hapa nisikuone, nenda huko, mshenzi mkubwa.
Angalia. Na una bahati ungekunywa uone, pumbavu wewe.
Hakuna, wewe mwenyewe ni kenge vile vile na niko live bila chenga.
Lakini ninachojua mimi ni kwamba Shani na Tabi ni marafiki. Lakini hilo swala la Tabi kumpa sumu.
Oya we. Hapo wenyewe hakuna urafiki, ushaambiwaje? Rafiki yako ndo adui yako, si unajua? Alafu mazingira mengine, yani rafiki yako ambaye wa kweli ni moyo wako, wewe mwenyewe na moyo wako ndo marafiki.
Sina hakika sana, lakini kinachonipa wasiwasi ni ile kauli ya mwisho aliyoizungumza.
Hapa kilichopo au sio? Hapa lazima tufanye jambo. Ushanielewa ba mdogo? Au unasemaje shemlake?
Vipi lakini jamani?
Ah, nimegonga kwa nguvu au sio? Pole basi.
Sema.
Da, pole. Ila nini? Mazingira unajua nini? Mimi nimetoka Kiomboi hivi au sio? Nikasema nini nimubukie nani? Bidada Tabi, si unajua? Kwa sababu nini? Mimi na siri nzito sana. Yaani mimi na siri nzito ya kwako, unajua?
Wewe una siri gani ya mimi? Una siri gani?
Wewe nini Tabi? Wewe sikia sasa Tabi, unataka uende wapi? Oya, mimi mazingira naweza nikavujisha afu mwisho wa picha kwa lawama unajua.
Tulia sasa, mbona unaongea huko watu wasikie jamani?
Unaona? Oya sikia mazingira yako, sikia sasa mazingira yako unafanya kwa Shani yale pale yale ni mazingira ya juisi umekasumu. Oya mimi najua peke yangu. Oya mamdogo, nikaona bora nitulie. Unaona? Nikasema hili jambo nikufikishie wewe kwa utaratibu nisibwatuke wala nini. Watu wengine wakijua inakuwa lawama unajua. Umeona? Kwa hiyo issue kubwa iliyokuwepo hapa, mimi nikaona bora nitimbe kwako na nimekutana na wewe kilodi lodi. Sijui tunaishije hapa.
Kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
Shingapi? Wewe angalia hapo wenyewe unafanyaje? Unajua hiyo siri, oa siri nzito, unaweza ukaenda jela, unajua kizembezembe tu.
Sasa sikia, mimi hapa sina hela, ila nitaenda kukupa nyumbani, ila naomba unisikilize kwa makini. Nakupa hii hela, sio kwamba nakupa labda na kuogopa. Nimekupa tu hiyo hela, ila sitaki nije kusikia siri hii kwa mtu mwingine yoyote. Na nyie tena
Na sisi tena kivipi? Bila shaka unajua kosa lako. Umehusika na jaribio la kutaka kumuua Shani kwa sumu.
Na mimi ndo shahidi namba 1. Mara ya mwisho tumekutana njiani ukiwa na glasi ya juisi.
mkuu, changanyikiwa jamani. Mkuu, yani hata sielewi mimi jamani, nafanyaje?
Uelewi nini we mpumbavu? Jana nimeangalia kwenye rada yangu, nimeona Shani bado hajafa, yuko hai hospitali na anaendelea vizuri. Na wewe ulinihakikishia kuwa Shani amekufa. Na ndio maana nimeamua kuchukua nguvu zangu. Ndio maana unajileta hapa unalialia, sielewi. Uelewi kitu gani?
Mkuu, sio hilo pia lilonileta, bali kuna kesi mimi nanikabili muda wote, mimi naweza nikafungwa mkuu. Na isitoshe watu wote wanajua kama mimi nilitaka kumuua Shani kwa sumu.
Wamejuaje?
Kuna mtu aliniona wakati nampelekea ile juisi. Nimekwisha mimi jamani.
Kumbe Tabi we ni mjinga. We ni mpumbavu kiasi hicho Tabi. Yaani umebeba kitu cha hatari, unashindwa kukificha, unakibeba tu hadharani kila mtu anaona.
Sasa mkuu, utanisaidiaje mimi? Najua una uwezo wa kunisaidia, naomba unisaidie mimi.
Nisikilize Tabi. Mimi ni mchawi na sio mwanasheria. Kwa ujinga uliofanya, wacha sheria ichukue mkondo wake.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye.